Kwa tahadhari ya hali ya juu sana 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 pale inapotokea mtu ambaye mliumizana, mlikwaruzana, mlifokeana, mkatengana, mahusiano yakavurugika, leo anakutafuta anasema anataka arudi tena kwenye maisha yako. Na kitabu cha Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa 26, kuna mtu mmoja anaitwa Abneri. Abneri yeye alifika mahali alirelax, alijiachia. Alikuwa na ugomvi mkubwa na Joabu, baadaye akaona ugomvi umeisha, maana Joabu alimuita njoo, kama vile anambembeleza mambo yaishe. Kumbe Joabu alikuwa ameshika kisu kikali sana, akaja akamchoma Abneri na kumuua. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja, mtu yoyote anapotaka kurudi kwenye maisha yako, hebu jaribu angalau kuchukua siku 90 za kutafakari juu ya ujio wake. Usijisifie tu na kujipiga kifua unasema yeye amerudi sasa, umeona? Nilisema atarudi. Huwezi kujua anarudi kwa sababu gani. Mtu anayerudi ana mambo mawili. Cha kwanza, inawezekana anarudi akiwa tayari ameamua kuwa mwaminifu kwako, lakini cha pili, inawezekana anarudi anakuvizia wewe uwe off guard, yani ujiachie, uweke silaha chini, aje akushambulie vibaya.